Wakati umemwamini Kristo, Kristo anaachilia kalama ndani yako. Kila unayemuona kanisani ana kitu Mungu amemwitia. Wewe ambaye uko hapa kanisani, kuna kitu Mungu amekuitia. Kama utafanya kwa ulegevu itakugharimu. Ehe, endelea mpaka mstari wa 8.
Kwa kadiri ya neema mliyopewa.
Sawa.
Ikiwa unabii,
Anasema hivi, hawa ambao ni mwili mmoja, kuna kila mtu ana neema yake na kalama yake. Sasa anasema hivi, ikiwa ni unabii ufanye sawa sawa na imani. Anasemaje?
Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Anasema hivi, ikiwa ni unabii, kila mtu atoe unabii kwa kadri ya imani. Kwa kumbe prophecy inaenda na faith. Kama huna imani, hata kama ukawa ni nabii, unaweza ukatoa unabii usikamilike. Na miongoni mwa kuwa na imani, imani huwa inazoofishwa. Unajua imani inazoofishwa kama wewe haujawa stable katika Bwana. Kwa formula ya kujifunza neno, kuwa mwana maombi, huwa inazoofishwa. Kwa unaweza ukatabiri jambo kwa mtu, lakini linaweza lisimfikie kama haukutenga muda wa kumuombea, kama haukutenga muda wa kufanya maombi wa kile ambacho umefanya nini? Umeprophesy. Paulo anasema hivi, anasema na kama ni unabii sawa sawa nini? Na imani.
Ikiwa huduma,
Anasema ikiwa ni huduma,
tuwemo katika huduma yetu.
Anasema tuwemo katika huduma yetu. Sasa anapozungumza huduma, maana yake ni kwamba ameunganisha huduma ngapi? 5. Mungu amekuconnect na hii madhabahu au na hii huduma, anakusudia uwemo ndani ya huduma hii. Kuna kitu utakipokea. Tuwemo katika nini? Katika huduma. Mstari wa 8.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Anasema hivi, katika hiyo huduma tuna watu wa aina mbalimbali, tuna wengine kazi yao kufundisha. Ukiwa mwalimu ukakoswa maarifa, sio mwalimu. Lakini pia ukiwa mwalimu ukakoswa hekima, utahisi unajua kila kitu. Kama ni unabii tunatoa kwa sehemu. Kama ni kufundisha, hata kama ukabarikiwa namna gani, mimi natoa kwa sehemu. Kama ni kuhubiri, kila mtu atahubiri. Ndio maana hata kama mtu akiwa ana masters, akiwa ana degree, akiwa vyovyote whatever, akiwa ana CV yoyote, akiingia kwenye kufundisha, kuna saa inakuja inabidi ajibrush. Tafsiri yake unaelewa? He or she ajui vyote. Baadhi yetu kuna wale ambao wanatumia experience kwamba kwa sababu nimeshafundisha miaka mingi, kwa hata kama asiposoma neno, hata kama tofauti na huduma ya Kristo. Huduma ya Kristo huwa inaunganishwa na Roho. Roho ndio anakusukuma kufanya kile ambacho umekusudiwa. Lakini tuna watu wengine ambao wanaenda wenyewe kwa akili zao, lakini kwa sababu gani? Anao ufahamu tu kwamba neno lasema 1 2 3, lakini hajasukumwa na vile Roho anataka kufanya siku husika. Mimi natamani Bwana akusaidie, akikupa roho ya ualimu, akikupa unabii, akikupa chochote atakachokupa. Natamani Bwana akusaidie, akupe pia na hekima ya Mungu iwe juu yako, akupe pia na maarifa ya kimungu yawe juu yako, akupe pia na Roho Mtakatifu ambaye atakupa neema ya kujua kuingia machoni pa watu, nini uzungumze, nini usizungumze. Roho anakusaidia hata kama ukaona siri za watu 600 au 700 au watu 20, ukaona siri zao, Roho wa Mungu asipokupa hekima ya kujua namna ya kuzungumza, itakugharimu.